Hello guys, nilisema hivi, usiwahi kutishiwa na Mwarabu uoga, kaa ngangari kama wewe. Unaona huyu msichana, niliona video yake ingine anatapika damu kabisa, anatapika damu kutoka hapo akaenda akalazwa hosi. Mwarabu akikwambia uchanganye hizi chemicals guys, mwili hauna spare. Beta kurudi nyumbani Kenya, beta kurudi kwa ofisi kuliko kurudi Kenya ukiwa maiti. Mwarabu akikwambia uchanganye hiyo flash, uchukue flash, uchukue Clorox, uchukue na kuna hii ingine wanasema imeandikwa emergency 101. Hiyo kitu ni very dangerous guys. Kitambo uchanganye hizo vitu zote. Mwanzo hiyo 010, 101 emergency, hiyo imeandikwa hivyo. Inakuanga kama ya pink ndani, inakuanga inataka kufanana kama hii ina yangu hivi. Ni kama pink, ni kama iko hivi tu. Nafikiri mnaijua. Hiyo kitu ukimwaga unaoshanga nyumba yenye iko mpya, yenye mafundi wamemwaga mwaga simiti. Ukimwaga hivi, ukinyorosha hivi, nyumba inatakata mara moja. Kitambo Mwarabu akwambie chukua hizo vitu changanye na hiyo nyumba unasugua kila siku, unaiosha kila siku, hiyo nyumba imechafuliwa na nini? Kitambo akwambie uchanganye hizo vitu, kifikia tu akikupangia vitu. Kwanza, niliwaambia kitu ya kwanza, chukua simu yako, tumia kutranslate maneno ya Arabic, English mpaka Kiswahili. Iko. Usichukue tu vitu yani usichukue tu vitu na kujiekea mask. Kama uko na mask, faa hata tano, faa hata mask hata tano, jifunge hata hii mtandio hivi. Funga na uwekelee maski juu. Juu hizo vitu zikikuingia, ukiosha tu miezi 3 my dear, unaanza kutapika damu. Ongeza na hii baridi yenye iko. Kama wewe huko kwenye kuna baridi, kuna joto, ongeza na hiyo mkaifu. Ongeza na hiyo mkaifu sasa. Zote zikutane. Nenda kwa friji, pata maji baridi pale, ongeza. Mwili umeoza ama huko. Kwa hivyo mwambie, mkataze, mkataze my dear, mwambie hapana, hii na hii tunajua ichanganywi, hii na hii. Muoneshe pia wewe Kenya ulikuwa unatumia hizo vitu, hujaanza kuziona hapa. Ndio mimi huwa natakanga watu waanze kuwatch video kabla hawajakuja huko Arabuni. Waanze tu kuwatchia video za, yani kama uko Kenya fuatilia tu video za hao makadama hawa, wale wanaelimisha kitu. Ukikuja utakuwa umeshika kitu kwa akili. Utakuja tu hivi kimandazi mandazi, eh? Akikwambia hiki na hiki changanya, hapana, hii na hii ukichanganya hii inaua, mwambie ataku.